Mzizi wa MUPEPE, mti wa MUPEPE ni mti yenyewe,
Muchi ya muchi yenyewe utakula hii makanda hii ndio utakula.
utakula na makanda hivi
Hii makanda ndio utakula, au utakula muchi hapana. Makanda ina chumvi.
na chumvi, unatafuna
Unatafuna, unameza mate hivi unatapika. Hii unaitosha.
mti wa MUPEPE,
Muchi.
ndio miti hiyo cha MUPEPE. Sawa sawa. Majani yake ya MUPEPE nafanya nini?
Majani ya MUPEPE utaipika pamoja na majani ya mkutakuta. Hata mkutakuta haina yako, hata majani yenyewe ya MUPEPE utaipika, itatosha mai ya rouge, ni mweka chumvi, inasaidia kikosi. Utakunywa vya moto sa chai.
Utakunywa yote mara tatu kwa siku, yaani asubuhi, mchana na usiku.
Magharibi amin.
Sasa kwa kuhusu habari ya kikohozi utakunywa siku ngapi?
Siku paka pale utashikia tu kikosi inaacha fashi, unaviacha kama binarabika tena unakompose vingine.
Kwa utasikia unatia vingine na inaharibikaka baada ya masiku mangapi? Utatia maji karibu siku tatu nne, unatupa.
3 jours tu unaviacha unakompose vingine.
Sawa, mganga wangu Bwana Masudi, nafurahi sana katika matripo yako zote ambayo unajifunza hapa kwako Bwana Masudi. MUPEPE huyo ni mti wa lazima, tutaendelea kuwajulisha umma na ulimwengu wote na mitandao zote, uendelee kutibiwa na muti wa MUPEPE.
Mizizi yake ndio ile kuichimba, kuipika ya mingi inatokota, inatosha mai ya rouge, kumweka sikri, inasaidia damu direct.
Yaani mizizi yake naye inasaidia damu direct.
Ya ni damu
Mtu anakaukiwa damu, mizizi ya mti huyo wa MUPEPE inasaidia kurudisha damu,
Damu kuipika, kumweka sikri.
kumweka na sukari.
Sikri.
Ehe. Alafu mkutakuta naye mizizi yake.
Kutakuta inasaidia hii mchi hii malari ya ng'ombe, kama mtoto anatosha mpele kupele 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 maungu yote. Ndio sasa mizizi ya mkutakuta mnatosha, mnaweka mumaji, ile maji tu ya kiloko inatokota, mnatosha mai ya kiloko, mizizi inakuwa ya mingi, mnatosha ile mai ile, mnaweka kutu mafuta twa kinkonja, mnapakala mtoto, mshipakale kichwa. Ng'ombe ile inaisha ile kupele wote ule unaingia
Sawa sawa, mganga wangu Bwana Masudi, somo lako linasikilika na tutalisambaza ili watu wajisaidie na miti hizi mitatu. Mti wa kwanza tutaupana bila kuwa na mchanganyiko, na mti wa pili na watatu vina mchanganyiko. Mti wa kwanza unaitwa MUPEPE na mti wake unyekuwa hapa, na mti wa pili unachanganyika pamoja unaitwa mkutakuta. Hiyo miti miwili inachanganyika kwa kuwa ni dawa yenye kufanana katika matibabu makubwa, kurudisha damu, kutosha kikohozi na kuipeleka sehemu ya ile ambayo ilisharibikiwa kunako homa kali, mafua makali, kifua kikuu. Itasaidia kunako miti miwili. Mti wa kwanza ni mkutakuta na mti wa pili ni MUPEPE. Kwa mizizi, kwa mti wake huyo mti ambao unaonekana hapa, huyo ni mti wake. Utachubua, unachubua magome yake, unatafuna na chumvi, unaanza kumeza yale maji kwa maji, unatema vile makapi vyake.
ya chumvi kinywa. Ushimeze
Haya, hapa naleta mchanganyiko wa pili